Bado tupo hapa soko la Bwilingu, tupo na meneja ya soko, tupo na mama shughuli, mama mwenye nyumba yake, atatueleza ugumu, atatueleza ni namna gani ambavyo wanakwambia hakuna jambo rahisi kwenye kuanzisha jambo. Basi atatueleza vitu vingi ambavyo sisi huenda hatuvifahamu, lakini pia huenda msikilizaji unatamani kuvijua, na utaratibu mzima wa kuwagawiwa watu vizimba hapa wafanyabiashara, na utaratibu umefanyika fanyikaje toka pale walipoanza kuwahamisha kutoka kule kuja hapa. Kwanza hebu mwambie tunaitwa nani, alafu tunakwenda mbele. Karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Flora Barakana, ni profession yangu ni afisa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo hapa nilipo niko na jamii, niko kwangu kabisa, naona raha.
Ndio.
Lakini hapa ni msimamizi wa shughuli za soko ambaye watu kwa maarufu wanamuita meneja wa soko. Kwa hiyo ni msimamizi mkuu wa shughuli za sokoni hapa Bwilingu. Kwanza kabisa napenda kushukuru, nimshukuru Mungu kwamba tumefika sasa tulipokuwa tunapataka. Eneo ambalo tulitegemea wafanyabiashara wa Chalinze wafike wafurahie mazingira ambayo yamejengwa na serikali ya awamu ya tano, ya sita, ya tano ilianza, tumemalizia ya sita. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kwa hiyo leo mimi nina furaha kwa sababu ninagawa maeneo kwa ajili ya watu kuingia kwenye maeneo yao ya biashara. Na kikubwa tunachokifanya, tunataka watu wote wawe sehemu moja. Kama tunajua Chalinze ina masoko mengi mengi madogo madogo, lakini tumeona mazingira wanaofanyia hizo shughuli hayako salama. Tumeona kuna watu wako chini ya nguzo za TANESCO, maeneo ya TANESCO, lakini kuna watu wako kwenye madampo na kuna watu wako maeneo ambayo ni hatarishi. Lakini kwa eneo hili ambalo tumeijenga kisasa, tunategemea kuwa na wafanyabiashara sio chini ya 700. Na mpaka saa hizi tumeshaorodhesha wafanyabiashara 550 ambao leo ndo tunafanya shughuli ya kuwagawia maeneo hayo. Kwa hiyo tuna vizimba ambavyo tumeanza ugawaji umeanza toka siku ya Jumanne na tunatarajia kumaliza kesho Ijumaa, kwa maana ya awamu ya kwanza. Nikisema awamu ya kwanza ni kwamba wafanyabiashara wote tunategemea wataingia mahali hapa. Na tukisema awamu ya pili tunamaanisha wale wote wenye changamoto tutazisolve kulingana na maeneo yatakavyokuwa yameshagawiwa. Kwa hiyo zoezi tunalolifanya hapa, kama mnavyoona watu wanaendelea na ugawaji, ni kupanga vipande, tunasema vizimba kwa ajili ya kila mfanyabiashara. Kwa hiyo kubwa ambalo naweza nikasema ni kwamba zoezi letu hatuwezi kusema lina changamoto, kwa sababu kuhamisha watu kutoka eneo moja kuja sehemu nyingine ni changamoto. Lakini sisi huku tunasema tunakuja kusolve hiyo changamoto. Tunasolve vipi? Kuhakikisha kila mfanyabiashara anapata eneo. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi, hakuna mtu hata mmoja ambaye atakosa eneo. Tunasema hivyo kwa sababu eneo tulionao ni kubwa, na kama tunavyoona mamalishe tayari mmeona wanaendelea na kazi. Wameingia, wanaendelea na kazi. Lakini tunao watu wa kuku mmewaona, tunao watu wa vizimba wameshapata, tunao watu wa nafaka wameshapata, tunao watu wa matunda wameshapata. Hapa tunapoenda tunaenda kuwagawia wale wamama wenye biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo tukisema wale wamama wajasiriamali wanaouza mboga ndogo kiasi kidogo, wanaouza nyanya, vitunguu, ndio tuko tunamalizia katika eneo hili. Kwa hiyo mimi kwa kiasi fulani nasema tumemaliza. Yaani kwa eneo zima 100% naweza nikasema 90% tunamaliza leo. Alafu sasa 10% zinazobaki ndio tunaanza kuangalia yale maeneo ambayo tunaweza tukafanyia marekebisho na kila mmoja aweze kukaa kwenye eneo lake. Inapofika mwisho tarehe 1 tunategemea kufungua soko na kila mmoja aingie kwenye eneo lake.
Okay. Manake kuna mchangiaji alisema ilibidi watu wagawiwe tarehe 1, lakini wakaambiwa ghafla. Hii taarifa ipoje?
Hapana. Taarifa ni kwamba tarehe 1 tunatakiwa tuanze, yani shughuli zianze sokoni hapa. Kwa hiyo sasa hatuwezi kugawa tarehe 1. Kwa hiyo lazima tugawe kabla ya tarehe 1 ili inapofika tarehe 1 kila mmoja anajua anaenda eneo gani. Kwa sababu hao wana mizigo yao na iko sehemu walikuwa wanafanyia biashara. Sasa ikifika tarehe 1 unamwambia mtu aanze, hawezi. Kwa hiyo tarehe 1 ni siku ya kuanza sokoni. Lakini kabla ya hapo haya ndio maandalizi. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi, hakuna mtu atakosa. Hakuna mtu atakosa. Tunazo ofisi za viongozi wa soko, tunayo ofisi ya msimamizi wa soko ambaye ndio mimi. Yeyote yule mwenye changamoto kuanzia tarehe 1 ndio tunaanza sasa kusikiliza changamoto pale. Leo tunamgawia kila mmoja kulingana na biashara anayoifanya.
Sawa, labda kuna kitu cha kumwambia mwananchi ambaye siku ya leo anasikiliza Chalinze FM. Hebu mwambie vipi, nafasi ipo?
Wananchi tunachowaambia ni kwamba huduma zetu zile tulizokuwa tunapata masoko yetu ya maeneo tuliozoea zitapatikana zote soko la Bwilingu ambao tunategemea kulifungua. Na wale ambao nafasi, labda kuna jambo ambalo sikuzungumza, nafasi tumeanza kupanga kwa wale ambao wana biashara.
Kwa sababu kumbuka, tunawatoa tunawapeleka maeneo. Kwa hiyo wale wenye biashara ambao tumewakuta wanafanya kabisa biashara ndio tunawaanzia vipaumbele, lakini kuna wale ambao wanatamani kuanza biashara, wale pia tutawapa nafasi tutakapomaliza kupanga watu wote. Kwa hiyo wakaribie, wasiwe na wasiwasi. Yaani sisi tuko kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Yaani bila wananchi sisi hatuna shughuli. Kwa hiyo tunapokuwa tuna umati wa watu wote hawa tunafurahi kwanza.
Sawa, mimi nikushukuru sana. Nafikiri utakuwa na mengi zaidi ya kuzungumza, lakini kwa siku ya leo basi tukomee hapo, lakini pia asante sana.
Asante.